Nataka nijue kwamba ilikuwaje katika harakati yako hiyo ya gitaa, safari yako ukaweza kupata connections za wasanii wakubwa kama kina Diamond, Marioo, Zuchu. Ilikuwaje kuwaje yani mpaka ukakutana nao na ukaweza kufanya kazi nao?
Nakumbuka nakumbuka nilionana, mimi ni mtu wa kwanza kuonana naye kwanza.
Walikuonea wapi au ulitafuta?
Nilionana na Real.
Na Real. Okay.
Na Vikenzo.
Na Vikenzo.
Nilionana naye studio. Ilikuwa Hometown. Studio inaitwa Hometown, iko Shekilango, Sinza.
Okay.
Ya, nilionana naye pale, wakati huo alikuwa bado hayuko vizuri, alikuwa bado
Hajajipata.
hajajipata sana, hana hata hiti hata moja. Ndio alikuwa anaelekea tu. Walikuwa na kundi lao, walikuwa linaitwaje sijui. Nikaonana naye pale, tukapeana namba na nini na nini. Akaniambia nataka kufungua studio yangu, nitakuhitaji uje unipigie gitaa. Wakati huo kuna nyimbo alisikia nimepiga pale studio akapenda jinsi ninavyopiga. Kwa hiyo ndo mwanzo wa kujuana sasa na kina Diamond, kwa sababu mwisho wa siku aliponipigia simu, alinipigia simu, njoo hapa upige, njoo hapa kuna nyimbo studio, kuniambia ni ya Diamond wala nini. Ndo nafika pale nikakutana na ile nyimbo oh na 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 oh na na. Sasa ndio nikaanzisha ile gitaa. Sasa ilikuwa sijui kama ni Diamond, alikuwa ameniplaya tu beat.
Okay.
Nimepiga tu ile nyimbo, alafu baadaye nilivyoondoka ndio nakuja kuisikia nyimbo kwenye radio wapi, kwenye mitandao kwa, kumbe hii nyimbo ilikuwa ni ya Diamond, alafu mimi nimepiga, mbona kirahisi sana, haiwezekani. Alafu ile alionilipa ndio vile. Basi akawa ameshajua hivyo kwamba mimi sikupenda ile tukio. Kwa hiyo mara ya pili sasa ndo Diamond sasa mwenyewe akanipigia.
Okay.
Nyimbo ya pili kupiga ya Diamond ni la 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 Utanipenda inaitwa ile.
Utanipenda.
Yes. Hiyo ndio nyimbo ya pili ambayo Diamond alinipigia simu. Sasa na nilikuwa sina namba yake, akanitap. Namba nani? Mimi Diamond. Njoo hapa kwa Nalili hapa. Alikuwa anapenda sana kufanyia pale. Ndio kwenda sasa. Nikakutana na nyimbo hiyo. Basi ndio mwanzo wangu huo ukaanza sasa, nikaanza sasa kujuana kila mtu sasa akanipigia na sana sana na Vikenzo, mara nikapiga akaniunganisha tena kwa Vanessa Mdee. Kuna nyimbo nyingi za Vanessa nimepiga gita nyingi sana, sema majina ndo mpaka nisikie nitakwambia hiyo. Aka na Lili huyo tena akaniambia Weusi na Christian Bella nilipiga hiyo. Sasa ndo kabla hiyo nazungumzia kabla ya lebo ya WCB Wasafi, kabla, kwa sababu hapo hata Mbosso alikuwa hayupo, Lava Lava alikuwa hayupo. Alikuwa ni Diamond kama Diamond, kama Diamond kama Diamond.
Alikuwa Chibu kama Chibu mwenye Diamond kama Diamond.
Sasa hapo ndo ilivyokuja kuanzisha lebo sasa ndo nikawa sasa kama mpiga gita official kabisa. Nikawa nimeajiriwa pale WCB, nalipwa mshahara kama walivyolipwa kina Mose Iyobo, kina nani, yaani wafanyakazi wote pale.
No.
Nikawa nashinda studio pale. Kwanza yani mimi lazima niripoti, ni saini kama wafanyakazi wengine. Wakihitaji gita, kiso, nakuja nampigia. Ndio hapo sasa alikuwa anakuja nani? Alikuwa ni Harmonize. Ndio nikapiga ile nyimbo ya Harmonize ya kwanza bado.
Okay. Naijua. Naona ilikuwa nzuri.
Ndio nikaanza sasa. Ndio nikaanza sasa kuwapigia.
Okay. Ah, kumbe.